Unaenda kuchukua 120,000 acres without the consent of the na itakuja kudhuru wakazi wa sehemu hii ya pwani. Ndio sababu tunasema yako ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa sababu wahenga wamesema siku za mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Siku za William Ruto zinaisha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa sababu amepora nchi zaidi kushinda rais mwingine yeyote ule. Na haiwezi kuwa watoto hawaendi shule, watoto hawana pesa ya kulipia watoto shule haiko, matibabu imeharibika kule, na ili hali bajeti ya State House inaongezeka mara tatu, na wakati huo watoto wa wazazi wanyonge ndo wako shuleni. Lazima tuhakikishe ndio haya mambo yote yaweze kufanyika na kutimizwa, ni lazima tuwe na serikali mpya, na ndio sababu tunasema William Ruto must, na tunasema William Ruto is a one term president. Harambee! Harambee! Sasa sisi, kwa sababu mnajua yale mambo William Ruto amefanya ni mengi sana, including kupitisha sheria ambayo inamwezesha saa hizi na inaitwa Government Owned Enterprises Act, inamwezesha kuchukua mashirika ya serikali yote ikiwemo hii KPA iko hapa, Kenya Railways na zingine zote, anauza vile anataka because imekuwa privatized. Tayari tumeona ameuza Kenya Pipeline. Ndio hivyo hata hii KPA lazima nyinyi na sisi tushikane pamoja tuhakikishe kwamba this heritage you have here in Mombasa is not taken away into private hands the way William Ruto is planning. Harambee! Ndio tusiongee zaidi, nikubalishe, nimwalike.